Weka jiwe la msingi kwa nyumba ya mchungaji ambayo tumekubaliana kwamba ikamilishwe kwa haraka kadri itakavyowezekana, ndivyo itakavyofanyika kwa jengo hili. Na Bwana awabariki sana. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma, tena tupo kando ya jengo la ofisi ya mchungaji, mahali ambapo atakuwa akifanya kazi, kutoa mashauri na hata kufikiria namna njema ya kuwahudumia watoto wako. Baba, kwa imani ile ile kwa jengo lile ambalo tumetoka kuliwekea jiwe la msingi, imani hiyo hiyo inakuja kwa jengo hili pia. Baba, kwa sababu umewezesha watoto wako kuwa na nia njema, uwezo na kulifikisha jengo hili katika kiwango hiki kwa uaminifu, nasi tunaomba ya kwamba uwasaidie kukamilisha jengo hili. Baraka zako, ulinzi zikaweze kuwa kwa kila atakayefikiria vema kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Bariki mchungaji pamoja na timu yake wanapoendelea kufanya yote inayowezekana kutafuta resources kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa jengo hili. Tunaweka katika mikono yako, na itakapokamilika kabisa, sifa, utukufu na mamlaka vitarejeshwa kwako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina lake Yesu, amina. Bwana wabariki sana.
Sasa tumalize hapa hapa. Mpango wa ujenzi wa nyumba za wachungaji na majengo ya ibada na vibweta kama hivi. Wewe ni mwasisi mzuri kule kwenye vibao, hebu litilie mkazo kwa ngazi ya jimbo.
Ninaitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, askofu mkuu wa jimbo la Nyanza Kusini. Utekelezaji wa ujenzi au image change kwa ujumla wake, makanisa, majengo ya ofisi za wachungaji kama hizi na vibweta pamoja na nyumba za wachungaji, limekuwa lina msisitizo mkubwa sana katika conference yetu. Moja, tumegundua wazi kwamba fedha nyingi sana zimekuwa zikitumika kwa kupangisha nyumba kwa ajili ya wachungaji wetu. Lakini hata hivyo kumekuwa na dharau, mateso na kutokuwa na uhuru kamilifu kwa wachungaji wetu wanapokuwa kwenye nyumba hizo. Kwa hivyo tumeamua na kuazimia kuwa na vitu vyetu wenyewe. Mahali pa kanisa tunatamani kuwa na majengo ya ofisi kama haya bora, mazuri kwa ajili ya image change. Kila atakayeingia hapa aweze kujua kabisa kwamba hapa kuna watu wenye akili, zenye akili wakifanya vitu vya sasa hivi. Na mgeni anapofika anajua kabisa kuna watu hapa ambao wanaazimia kufanya vitu vyema, achague kurudi tena na tena kwa ajili ya huduma za kanisa hili. Kwa hivyo makanisa yetu tunatamani yajengwe vizuri na yawe mazuri na yaliyokamilishwa kwa uzuri kabisa. Alafu nyumba za wachungaji pia kama tulivyosisitiza, lakini vibweta pamoja na ofisi kwa ajili ya mikutano yetu ya makambi. Kwa kweli tumshukuru Mungu sana katika South Nyanza Conference, ukitembea na kuzunguka utagundua kuna wimbi kubwa la mtazamo huu, na tunatiwa moyo sana. Hakuna nguvu kubwa inayotumika hapa kwa sababu watu wameshajua kitu bora lazima kifanyike. Na nafikiri nyinyi watu wa Hope Channel mtafurahi sana kuja kugundua kwamba kuna kibweta kizuri chenye nafasi kama hiki. Kuna vibweta vingine vimekuwa kama gereza dogo. Mhubiri anajiminya tu, kwaya hazikai vizuri. Kwa hivyo South Nyanza Conference tunasisitiza kila mtaa uwe na ofisi nzuri ya mchungaji hivi, iwe na jengo zuri la mahali pa mikutano na mipango mizuri hapa Kishiri ni kuwa na ukumbi mkubwa sana wa mikutano hapa, mahali ambapo hatutakuwa na mahema yale ya nini yale ya mahema ya wakimbizi. Upepo unakuja, vipindi vinafungwa, tuanza kukimbiza hema, haitaruhusiwa. Jengo zuri litakuwepo hapa, mahali patulivu, na watu watakuwa wakitulia. Hakutakuwa na timu ya maombi wakiona mawingu. Unajua kisha kuwa na vihema hema vile, mkiona tu kuna dalili za mawingu mnaanza timu ya maombi iende ikaombe. Hatutakuwa na kitu kama hicho. Maombi kwa ajili ya Roho Mtakatifu, sio kukataa mvua. Kwa hivyo tutakuwa na mahali pazuri palipotulia, palipotengenezwa vizuri, na hili ni jambo ambalo tunalisisitiza. Watu wengine kutoka nje ya conference waje wajifunze kutoka kwetu, maana tunatamani kila kitu kwenda vizuri. Kwa hiyo tuwapongeza Kishiri na makanisa mengine kwa ajili ya kufanya mipango mizuri. Viongozi wa makanisa, wazee wa makanisa wanaposhikana pamoja, kitu kikatengenezwa vizuri na jina la Bwana likatukuzwe. Asante sana na Bwana awabariki sana.
Mpango mkakati wa kuendeleza kile ambacho kimezinduliwa na mwenyekiti hapa kwenye jimbo hili.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji. Ni kwamba leo tumeweza kuchanga fedha kwa ajili ya kuendeleza majengo haya, na tutakwenda kukaa tuone fedha zimepatikana kiasi gani, na baada hapo tutajua tufanyeje, kwa nia kwamba ni lengo letu Kibweta hiki kiweze kuwezekwa mwaka huu na ile nyumba ya mchungaji viwezekwe mwaka huu kabla ya mwaka kuisha. Kwa hiyo kwa sababu washiriki tumeshajipanga, tumeshakubaliana na tupo tunamwomba Mungu atusaidie, hivyo tunahitaji kabla ya Januari tuwe tumeezeka majengo haya na Mungu atatusaidia. Wito wangu ni kwa washiriki wote wa mtaa wa Kishiri, kama ambavyo tumedhamiria kwa dhati, basi tuweze kuungana, tushikamane, tuwe pamoja kwa ajili ya kuweza kufanikisha ujenzi huu na hatimaye maeneo yetu haya yafae kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Asante sana.
Watoto wako wanapoungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha njozi hii, ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lake Yesu, amin. Amuru vyanzo vya mapato vikawaelekezee watoto wako hao, ili kwa sehemu ya mapato unayopatia huruma na upendo. Kwa kweli ni kwa njia ya imani tu tendo hili la ujenzi wa nyumba hii ya mchungaji limeanzishwa na watoto wako. Ombi letu la dhati, Mfalme wa milele.